Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Unaambia kwamba huyu ndo mbadala wa Tuisila Kisinda ndani ya Yanga. Ni usajili ambao unaendelea kupitia dirisha hili kubwa la usajili, ni katika maandalizi ya kuanza msimu wa 2021 2022. Taarifa kutoka nchini Burkina Faso zinasema kuwa mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu ya Tanzania bara Yanga Sports Club wametua katika klabu ya CottonSports FC ya Garoua ya Cameroon kumnasa kiungo mshambuliaji wa timu hiyo. Unaambia kwamba Subiri Arnoud Sanou mwenye umri wa miaka 22 kama mbadala wa Tuisila Roshen Kisinda. Nitaomba nirudie hapo tuelewane. Taarifa kutoka nchini Burkina Faso zinasema kuwa mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu ya Tanzania bara Yanga Sports Club wametoa katika klabu ya CottonSports kumnasa kiungo mshambuliaji wa timu hiyo anaitwa Subiri Arnoud Sanou mwenye umri wa miaka 22 kama mbadala wa Tuisila Roshen Kisinda. Sanou ambaye pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya Burkina Faso amefunga mabao matatu na asisti mbili kwenye mechi 13 za kombe la shirikisho barani Afrika CAF Confederation Cup kwa msimu wa 2020 2021. Awali iliripotiwa kuwa klabu ya Yanga Sports Club wapo katika mazungumzo ya kumsajili winga wa klabu ya AS Vita DR Congo Jesus Ducapo Morocco ni mwenye umri wa miaka 22 kuchukua nafasi ya Tuisila Kisinda ambaye pia anajiunga na klabu ya RS Berkane ya nchini Morocco. Katibu mkuu wa Yanga Sports Club Haji Mfikiru amethibitisha kuwa winga wao Tuisila Kisinda anaondoka na sasa wapo katika hatua za mwisho kukamilisha usajili wa mbadala wake. Huo ndio usajili ambao unaendelea kwa upande wa Yanga Sports Club. Ni maandalizi ya kuendelea kuboresha kikosi chao, ni kwenda kuanza msimu ambapo wanakwenda pia kucheza kombe la klabu bingwa Afrika. Je, kwa usajili huu ambao wanaendelea kufanya, wewe kama wewe unaupa big yes au big no? Unayapisha kwenye upande comment in the comment section. See you next, bye bye.